Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mogore nikisaidiwa na waelekezi wangu ambaye ni Florence Simiyu na Faith Celine Ekuto. Tuanze taarifa zetu na habari kuhusiana na mgomo wa madaktari. Serikali haina uwezo wa kumudu matakwa ya madaktari wa hapa nchini ambayo imesababisha mgomo wa takribani wiki tatu. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura ambaye ameshikilia kuwa mgomo huo ni kinyume na sheria. Tuungane na mwandishi wetu Anthony Nyongesa.
Yapata siku 22 zilizopita, madaktari katika hospitali za umma hapa nchini walianza mgomo wao ambao umelemaza shughuli za matibabu katika hospitali. Hata hivyo, serikali sasa inasema kuwa baadhi ya matakwa ya madaktari hao hayana mantiki, ingawa inasema kuwa i tayari kwa mashauriano.
Mgomo huu usio halali wa madaktari, kwamba serikali tayari imeweza kuonyesha kujitolea kwake ili kuweza kusuluhisha huu mgogoro. Serikali sasa hivi inawaajiri wale watabibu ambao wamehitimu zaidi ya 3,000 ambao hawajakuwa wameajiriwa. Hapa wanataka shilingi 206,000. Tanzania ni dola 450. Kienda Rwanda ni dola 500.
Mwaura ameyasema haya kwenye kikao na waandishi wa habari hapa Nairobi, ambako amezungumzia maswala yenye uzito kwa taifa. Miongoni mwa maswala yaliyojitokeza likiwa swala la maafa barabarani, takwimu zikiashiria kuwa mwaka huu pekee jumla ya watu 1189 wameangamia katika ajali za barabarani.
The report also indicates that the leading causes of road accidents in Kenya include drivers exceeding speed limits, late night travel, lane indiscipline, driver fatigue, road unfamiliarity, use of road unroadworthy motor vehicles, driving under the influence of drugs and alcohol, crossing at undesignated places, untrained and inexperienced riders.
Kwenye kikao hicho, Mwaura ameitetea serikali kuhusiana na tuhuma kadhaa dhidi yake, likiwemo swala la mbolea gushi pamoja na ziara za kigeni wanazofanya viongozi wakuu serikalini.
I also wish to clarify that the other types of fertilizer has been flagged out as fake is a GPC product sold commercially under agency arrangements outside the NCPB system as a soil conditioner and not fertilizer. Serikali ya Kenya Kwanza inashukuru kwamba Mheshimiwa Raila Odinga anaendelea kuungwa mkono ili aweze kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Mataifa. Na watu wengi sana walikuwa wanauliza hizi safari za ughaibuni zina manufaa yepi? Wakati lile itatendeka kwa mapenzi ya Mungu, basi itaonekana kwamba heba na hadhi ya Kenya itainuka na kutakuwa na manufaa mengi kwa sababu ya cheo kile.
Kadhalika, msemaji huyo wa serikali amewarai wazazi kuwa karibu na wanao wakati huu wa likizo, ikiwa njia mojawapo ya kupunguza matumizi ya dawa za kulevya. Anthony Nyongesa, Tandao TV, Nairobi.